Sema ukitaka kujua mke wako ni wa kufa na kuzikana, angalia investment anayoifanya hapo kwenye familia. Ukimpa mke wako 200,000 za Kenya zote, akamaliza kwenye nywele, kope, nguo, viatu virefu, frat, perfume, si vitu gani, 200,000 ya Kenya yote, unamuuliza bado unayo? Sema ipi? 200,000 ni hela, 200,000 ni hela, imekwisha. Hata kuna vitu vingine sijafanya, lakini katika vitu alivyofanya hakuna hata kimoja amefanya cha familia. Hajanunua pasi, hajanunua thermos, hajanunua sufuria, hajanunua hata paka wa kuzunguka hapo, hajafanya hiki, yani yuko hapo, yani pesa zote zimeisha. Hivi huyo mama ni wa kuishi na wewe? Huyo si ni wa kwenda? Kwa sababu hana chochote ambacho kinamshikilia. Lakini ukiona umeoa kamama, mmenunua plot, anapanda machungwa, anapanda maembe, anapanda manini, huyo ni wa kuondoka? Au maembe yake mwachie nani? Ukiona mama kwa nyumba, hata kama mmerenti house, lakini ananunua TV, ananunua kitanda, ananunua viti, ananunua hiki, anaweka vitu mule ndani, ako kamama kabibi, ukikosana nako patana nako, kwa sababu hakaendi mahali. Kataenda wapi? Kamwachie nani TV yake? Kamwachie nani alale kwenye kitanda chake? Kamwachie nani? Kama invest hapo. Mkikosana patana naye, kwa sababu hana kwa kwenda. Hata chachi, ukiwa ndani ya church alafu na invest umo kanisani, pastor najua huyu ni memba wangu mpaka kufa. Kwa sababu kama mtu amenunua speaker, ziko hapo, speaker, mic, sijui keyboard, sijui vitu gani, huyo muumini ni wa kwenda? Huyo memba si ni wachache hapo. Hata akifanya makosa pastor, hatumwambie na kusimamisha, atasema sawa, lakini nitakaa pale nisikie speaker zangu, nisikie TV zangu, niangalie vile vitu nilivyovitoa, nikalie siti zangu nilizonunua, kwa sababu ameinvest. Lakini memba ambaye amenyooka kama sigara, huyo kuondoka ni rahisi, kwa sababu hata akiondoka haoni kwamba kuna hasara. Lakini kamama kaliko invest, hata kama ni kakasumbua mirie, lakini kama kamama kabibi akajaweka chochote hapo nyumbani, kana kutoa wewe tu photocopy, kana kuzalia watoto mnafanana, kanaweza kuondoka nao hakana shida, kwa sababu watoto sio sofa, sio TV. Kana wakusanya kwa tukutuku, sio kana kuacha peke yako hapo, kwa sababu pale nyumbani hakajaacha chochote. Kwa hiyo ukiona ukimpa mama pesa za kutosha, halafu hanunui vitu vingine vyote, ni vyote mwili wake tu, sema tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, iki kiumbe kitaniua kwa pressure, hakionyeshi dalili. Ndivyo ilivyo na wachungaji. Wachungaji wakiona namna unavyo invest kanisani, wanajua tu huyu haondoki hapa. Hata wakienda kufungua kanisa mahali alipo renti, kanisa hiyo hapo. Sema mbarikiwe, nafuata spika zangu, nafuata TV zangu, nafuata vitu vyangu. Muulize jirani yako, una cha kwako hapa ulichoweka hapa ndani ambacho tuamini kwamba wewe sio wa kuondoka? Ndio maana kuna watu pastor, si mnamwona mama pastor anavyoongeaga kwa hekima akiwa hapa, amekuwa so selective wa maneno, anaongea point kwa point, point ili asiwakwaze wale wasiowekeza chochote, wale ambao hawaja invest chochote, kwa sababu akiwakwaza mlango uko wazi. Kwa hiyo inabidi, si mmemwona mama akisimama hapa, ana tu maneno fulani hivi tutamtamu. Wapendwa watu wa Mungu, mbarikiwe. Mama naongea kwa busara, kwa sababu kuna tumutu hatuna chochote hapa, akiongea lugha ngumu wameenda. Anasema situtishie, asitishie na kanisa lake, asitishie, makanisa yako mengi. Lakini mtu aliyewekeza Hujawahi kuona kamama kananyanyaswa na mume wake lakini akatoki? Kanasema tumejenga nyumba wote kwa tabu, tumefanya kila kitu kwa tabu, ndio nimwachie kirahisi, nang'ang'ana. Unakuta kanang'ang'ana kako hapa. Mwana mtu tu anasema hatoki mtu hapa. Mimi najua kuolewa, sijui kuachika. Ulikosea. Hatoki mtu hapa. Tutakosana, tutagombana, tutanuniana, ila habari ya divorce forget. Hatoki mtu hapa. Kwa sababu gani? Investment. Amen. Uwekezaji aliyowekeza ni kama wanaume. Unafikiri niwahi kusema siku moja, unafikiri kwa nini kuna wanaume hawaachi mipango ya kando? Unafikiri hawajui ni dhambi? Wanajua ni dhambi, lakini kinachofanya siiache ni namna alivyo invest kwa mpango wa kando. Wewe fikiria mpango wa kando, ameujengea nyumba, amefungulia saruni, amefungulia duka, amefanya hivi, kwa hiyo umewahi kuona kuna mwanaume analia injili kihubiriwa, analia Yesu. Afu unamuuliza unalia nini? Namlilia Yesu. Yesu amekufanyia nini? Sema ukweli. Unamlilia Yesu amekupiga? Kuna kitu amekunyang'anya? Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Sasa unalia nini? Kinachomuliza, anaumia na ile dhambi ya mchepuko, mpango wa kando, diversion. Lakini kuiacha ile diversion, anaumia kwa sababu ameijengea nyumba, ameisomesha, ameifanya nini. Kwa hiyo kamoyo kanauma kwamba ninapaswa niachane naye, lakini nyumba, capital, nimekasomesha. Nawaambiaga watu, hata kama umeinvest kiasi gani, kama unatamani mbingu, achana na huyo mpango wa kando, rudi kwa mke wako. Ukisema sasa nyumba, hivi kuna mtu yote aliyewahi kufanyia kazi kampuni ambaye hapewi pension? Kwetu tunasema kiinua mgongo, Kenya mnasemaje? Pension, yani yale malipo baada ya kazi, si ndio? Si unapewa pension, retirement. Hasa kama na yeye alikuwa kwenye kampuni yako ya malaya na akaamua kuacha, sasa kwa nini usimpe pension? Kwamba malaya, kampuni yetu ndio imeisha, umeretire, nenda pension yako, nyumba, maduka, kila kitu mimi nimekuachia, mimi narudi kwa mke wangu. Yaani unaamua bora uende jehanamu ufe kwa sababu ya nyumba. Uwekezaji, investment. Umeinvest kwa mpango wa kando, hata kumwacha ni shida. Kwa hiyo tukasema kanisa linakutegemea, linataka kula matunda kutoka kwako. Kwa lazima uinvest kwa church, utoe. Kuna vitu ambavyo siku moja nilikuwa nawaambia kanisani kwetu, nikasema kama una mashaka kama sisi wachungaji tunakula hela, usitupe hela. Wewe sema tu nalipa umeme mwezi huu, nalipia renti ya mwezi huu, nafanya hiki, nafanya wewe, si unaona, nunua sipika uone tutaichemsha supu. Nunua maiki uone tutaifanya sausage. Fanya vitu kama unaona nikileta hela watakula, basi fanya vitu. Sema tu nani, hii renti tunalipa shilingi ngapi hapa? Laki hiyo natoa. Uone kama tutakudai. Uone kama tutachukua kwa mwenye nyumba. Fanya vitu basi kama uamini. Alafu unasalije kwa pasi usiyemwamini sasa? Kama unaamini mimi ni shetani, unaabuduje kwa shetani? Hapana. Unaniamini ila una moyo wa birika. Haleluya. Umebadilika sura. Sasa haya makundi mawili niyataje kwa haraka haraka, niko na nusu saa. Kundi la tatu ambalo linasubiri matunda kutoka kwako, zaa matunda ili waweze kuyafaidi. Kundi la tatu ni jamaa, jamii inayokuzunguka. Tukisema jamii, maana yake including wale wanaukoo, ndugu Yako, majirani, watu gani, wale ambao wanakuzunguka, tunasema jamii ambayo inakuzunguka inasubiri matunda kutoka wapi? Kutoka kwako. Nilisema jana hapa, kuna watu ambao jamii ilikuwa na mategemeo makubwa, lakini umewaangusha. Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri kwa Kiingereza mnamuita nani? Mhubiri mlango ule wa 5 mstari ule wa 4 na kuendelea mpaka 6. Mhubiri anaongea habari ya watu ambao yani wanaumiza mioyo ya watu. Mhubiri mlango wa ngapi? Wa 5 mstari wa 4 mpaka ule wa 6, wale mnaoendea. Hapa mhubiri alikuwa anazungumza watu ambao wanasumbua katika jamii, ambao wanasema wanaweka nadhiri halafu hawafanyeje? Hawaziondoi. Umeupata Mhubiri? Hebu weka hapo. Anasema, hiki ni Kiswahili cha Kenya, kwa msipate shida. Anasema wakati unapomwekea Mungu nadhiri, usikawie kufanyaje? Kutimiza. Yeye hafurahii wapumbavu. Timiza nadhiri yako. Huyu Mkenya aliandika vizuri sana. Mungu yeye hafurahii watu gani? Wapumbavu. Kwenye kile Kiswahili cha zamani anasema Mungu hawiradhi na wapumbavu. Hapa huyo amesema Mungu yeye hafurahii wapumbavu. Timiza nini? Ahadi yako. Hebu shuka pale chini. Anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kufanyaje? Kuweka na usitimize. Kiswahili cha zamani anasema usiweke nadhiri alafu usikawie kuiondoa. Haya, shuka tena pale chini. Anasema usiruhusu kinywa chako kukuingiza dhambini. Tena usijitetee mbele ya huyo mjumbe wa hekaluni ukisema niliweka nadhiri kwa makosa. Kwa nini Mungu akukasirikie kwa ajili ya yale uliyoyasema na kuiharibu kazi ya mikono yako? Hai. Hawa ndio watu ambao wanasumbua sana jamaa. Umewahi kuona kuna watu ambao wanaendaga vijijini ushago, alafu wanaanza kutoa ahadi kwa wana ukoo. Unajua, samahani, lakini watu wa Nairobi na watu wa mijini kama kule kwetu Dar es Salaam, watu wa Dar, watu wa Dar es Salaam, watu wa Kampala, watu wa Kinshasa, wale watu ambao wanaishi kwenye miji mikubwa. Unajua nyie mnajionaga kama ni tumungu tudogo. Mnajionaga nyie, yaani mnatuona sisi ambao tunatoka mikoa hiyo ya uko mbali kama vile hata akili haziko nyingi. Nyie mnajionaga. Ndio maana angalia hata mkienda ushago unabadilika mpaka kuongea Kiingereza kingi, of course nyingi, kile ukiongea of course, yeah, of course. Kwa mikoa hiyo ya hawa ndio watu ambao wanasumbua sana jamaa. Umewahi kuona kuna watu ambao wanaendaga vijijini ushago, alafu wanaanza kutoa ahadi kwa wana ukoo. Unajua watu wa Dar, watu wa Dar es Salaam, watu wa Kampala, watu wa Kinshasa, wale watu ambao wanaishi kwenye miji mikubwa. Unajua nyie mnajionaga kama ni tumungu tudogo. Mnajionaga nyie, yaani mnatuona sisi ambao tunatoka mikoa hiyo ya uko mbali kama vile hata akili haziko nyingi. Nyie mnajionaga. Ndio maana angalia hata mkienda ushago unabadilika mpaka kuongea Kiingereza kingi, of course nyingi, kile ukiongea of course, yeah, of course. Mwahi kuwaona watu wakitoka Nairobi kwenda misibani ushago, wengine wanaenda na PC, yani zile laptop. Anaenda na laptop msibani, ametoka Nairobi.
Hata wakifika Nairobi nani vijijini huko, wanaanza mwenyekiti wa msiba wanamwambia usituchanganye na watu wa huku ushago, paka mnatengewa paka toiletu za kwenu. Utasikia hizi toiletu watatumia wa Nairobi, sisi wengine hizi. Utafikiri Nairobi mnapeleka sausage, mnapeleka juice, mnavyoheshimika. Yaani, alafu unawatembelea ndugu zako pale kijijini, unaanza kutoa ahadi. Nitakununulia redio, nitakutumia, nitakununulia TV, nitakutumia, nitakutumia mabati, umalizie hapo roof, sawa. Unaenda kwenye makanisa yao, hamna vyombo. Oh, nitawaletea keyboard, nitawaletea speaker, wanakushangilia, wanafikiri uko serious. Hawajui mwanadamu ni viumbe ambavyo haviko serious. Wanakusindikiza mpaka wanakuletea na makuku, wanakupa na mahindi, wanafikiri wanampa mtu atatuletea nani keyboard, si vitu gani. Unaahidi, umewaahidi watu kijijini, wamewaahidi, wakakusindikiza mpaka kwenye gari. Bye bye, usitusahau, msijali. Umefika hapa Nairobi, umesahau ahadi zote. Siku hizi hata simu zao uchukui. Wakipiga, Roho wa Mungu anasema wanakumbushia spika, wanakumbushia mabati, wanakumbushia ulichoahidi. Wangapi tuna ndugu zetu vijijini? Ushago, una ndugu zako? Sema ukweli. Ulipoenda sikukuu ulitoka salama? Ulipoenda kusalimia ulirudi salama? Haujawaachia maahadi, mapromisi, manini? Yaani walitegemea kula matunda mema, wameambuliwa ahadi hewa, wameambuliwa ahadi ambayo mpaka leo hujatimiza. Alafu ulijidai mtoaji wakati hapa kanisani penyewe utoi. Kule unawaambia utanunua hiki, utanunua. Hapo umenunua vingapi? Ili tujue kweli wewe ni mtoaji. Umeahidi watu wa kijijini huko, umewaahidi ndugu zako, wengine umesema nitawasomesha, wengine umesema nitawapa hiki na kile. Hebu naomba hivi ninavyoongea, anza. Na unajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Hivi ninavyoongea anaanza kukukumbusha. Aseme kweli, Mgogo utafikiri anajua wewe pale pale pale. Umeahidi. Simu uchukui. Wanatuma message ujibu. Lakini aliyeahidi kusaidia watu ni nani? Si ni wewe? Wengine hata kule kijijini watu wanakufa huendi. Sawa, unasema umetingwa hapa Nairobi. Si watumie hata kahela sasa wakanunue mahindi, wakanunue sukari. Michango utumi. Unajua hali ni ngumu, hali ni ngumu. Wewe siku kifa utajizika wewe. Ndio wale wengine ambao niwahi kusema alipofika Nairobi akasahau kabisa nyumbani kwao. Anapambana yeye huko, anajenga nyumba ya kwanza, analetisha nyumba ya pili, nyumbani kijijini watu wanaishi maisha ya tabu. Wazazi wake wako kwenye shida. Hata tugodoro tumekutana na mbao, tumeisha tu zamani. Tu blanketi hamna. Wanatumia tu vyombo twingine wanaweka na ugali mchuzi stoke, tumetoboka. Lakini wewe umejaza kwenye makabati utafikiri jumba la maonyesho. Misahani mingine hata utumii, miblanketi mingine umeweka tu extra, sijui vitu gani. Wazazi wako kule wanateseka na baridi. Wangapi wanatoka sehemu za baridi? Natoka sehemu za baridi. Ndugu zako umewanunulia mablanketi au wanajikunja kama tairi ya baiskeli limepata pancha? Unajua, ngoja nikwambie, unaishi Nairobi, kuna msururu wa watu huko nyuma yako. Ndio maana hata sisi tunapokuombea hapa kwamba Mungu akufanikishe, Mungu afanikishe biashara zako, maduka yako, kile unachofanya, kazini kwako, hatukuombei kwamba hizo pesa ni zako peke yako. Kuna kundi la watu ambao wanakutegemea. Kuna kundi la maombi liko ushago, wanakuombea.
Wanasema Mungu msaidie anko, msaidie baba mdogo, msaidie baba mkubwa, msaidie anti, msaidie awe na uzima. He, kumbe wanaombea mtu mwenyewe, matunda anakula peke yake. Amen. Mimi niwe mdomo wa wale ambao hawawezi kusema, huwatendei haki. Na sasa bora huu unanyamaza. Sasa hata kunyamaza huwezi, unawapigia simu na waahidi. Na wengine ndio wale mnaochukua wa vijana kijijini, njoo Nairobi nitakutafutia kazi.
Nairobi.
Unamleta unamweka hapo ndani, kumbe ulikuwa unatafuta mfanyakazi wa ndani asiyelipwa, ndio afanye kazi kuogesha watoto wako, kupikia chakula, kufanya kila kitu. Anafanya, anakuuliza, ulisema mtanitafuta kazi? Simama, kazi ni ngumu, tulia, uwe mpole, ukinisumbua na kurudisha kijijini. Kwani alikwambia kijijini aliua? Si ni kwao? Lakini ulimchukua kwamba utamsomesha, ulimchukua ulisema utamtafutia kazi, ulimchukua ulisema utamsaidia. Leo anafanya kazi ya kusugua tu misahani yako hapo, kusugua manyumba, kuogesha watoto. Umemfanya mfanya kazi wa ndani asiyelipwa. Kama unataka fanya kazi hapo ndani, mlipe. Usipoteze muda. Mtu anakaa hapo miaka na miaka, hana future, umri unaenda. Amen. Na mambo mengine naongea, inawezekana nyie hamna shida nayo, lakini kuna watu wanatufuatilia wapi? Mtandaoni ndio naongea nao. Wamekusanya watu kutoka vijijini wanawatumikisha ndani. Umekuwa Mwarabu mweusi kutumikisha weusi wenzako. Kwa sababu kama huwezi kumlipa, si ungemwambia aende? Alafu unasoma historia, Waarabu waliwatesa babu zetu Waarabu. Wakati na wetu na Mwarabu kutoka Kisii, Mwarabu Mkuria, Mwarabu Mkikuyu, Mwarabu Mkalenjin, si Mwarabu kabila gani lingine? Mwarabu mnini? Eh? Sema tu, hata kama umekaa naye karibu, sema Mkamba. Kwani unaogopa nini? Kwani hakuna Wakamba walioleta Wakamba wenzao hapa Nairobi? Hawawapi kazi, hawafanyi nini? Wanawatumikisha tu humo ndani. Alafu namwambia lakini si anakula. Kwani alikuja hapo kama nguruwe? Ulimleta kama nguruwe ya kufuga? Huyo ni binadamu, msaidie, mpe future yake ya baadaye. Wengine mmeweka madukani, wanauza maduka yenu, hamjampangia mshahara, ana kuongezea wewe, unasomesha watoto, unajenga nyumba. Yeye amekaa anauza duka lako, humpangie hata future. Kwani hujamfungulia duka lake na yeye aendeleze maisha yake ya baadaye? Ukiona amekutumikia miaka mingi, unatafuta mbinu ya kumfukuza. Umesahau change hapo. Umesahau change, rudi. Miaka yote amekuuzia mamilioni hayo. Siku moja tu akakosea. Ni kama wale ambao anafanya kazi wa ndani akaharibu tu chupa ya chai. Na kata mshahara wako wote. Wewe acha uwizi. Chupa ya chai shilingi ngapi? Aliyekwambia vyombo utanunua humo ndani vitakaa mpaka ufe nani? Vyombo vyote ni vya kufanya kazi kwa muda. Unajua sisi wa Afrika hatuna guarantee ya vyombo. Wazungu wanakipa miaka chombo. Hii sofa nakalia miaka 5. Ikifika wanatupa. Hii kitu nitatumia muda huu. Ikifika wanatupa. Sisi mpaka kichanike kiumize watoto. Kama ni chupa paka ianze kutokutunza joto. Na penyewe hatutupi, inageuziwa matumizi. Kutoka kuweka chai inaweka chumvi. Afrika tunajua kutumia vitu. Hai. Ndio maana siku moja nilikuwa nafundisha mahali, nikasema wakati mwingine ili ujue roho ya maskini imekuandama ni namna unavyotunza vitu ambavyo havistahili. Ndio utajua wewe bado ni masikini. Kwa sababu nilisema unaweza kuishi na roho ya umasikini katikati ya utajiri. Yaani Mungu amekupa hela lakini bado unaishi maisha yani ya umasikini. Umasikini unakaa katikati ya hela. Hujawahi kuona watu wana maisha mazuri tu hapa Nairobi, lakini ukiingia nyumbani kwake ni dampo. Mnaelewa dampo?
Mahali kunakotupa takataka, dustbin. Yaani anaishi kwenye store ya mizigo ya vitu vilivyoisha, used things iko humo ndani. Unafikiri nasema uongo? Una akili timamu? Ziko sawa? Twende nyumbani, twende tutoke, tuanze safari, twende nyumbani kwako. Tumefika, fungua mlango. Umefungua, anza kuangalia umasikini. Unaona hapo juu ya meza, hapo juu ya kabati kuna kichupa cha perfume ilisha mwaka juzi, lakini kichupa chake kiko hapo juu. Kuna karedio ka zamani ka betri, yaani kako hapo wakati una sabufa ambalo linatumia ni la kisasa. Una kitv cha zamani cha kile cha nani nyuma, wakati una flat screen umekiweka pale. Una migauni mingine minani, si tunaita madress. Hayo madress mengine hata huwezi kuvaa, yananing'inia kwa kamba. Sijui maviatu mengine yameisha muda, yako chini ya kitanda. Sijui mengine makopo ya mafuta ya zamani, maji, makopo ya maji umeyapanga. Umeyaona? Si tuko kwa nyumba yako? Nasema umeviona? Umeona slippers zile ambazo hata uvai umezitunza? Umeziona? Umeona ile trouser linaning'inia pale? Umeona yale matrauser yale? Si umeyaona? Makoti mengine hata una mpango wa kuvaa. Kuna viatu vimeachama hivi, umevipanga viko hapo. Vimekuwa ndio sehemu wanalala mende. Si bado tupo kwa nyumba yako? Umekiona kile kikombe kina ngeu, utafikiri kimeshiriki vita Ukraine. Yaani kikombe kina ngeu. Umeona hilo hotpot limeng'oka, haliwezi tena kufunga, vinani imeng'oka. Umeiona? Umeiona? Si tuko nyumbani kwako? Si tuko nyumbani kwako pale? Umeona hata kuna maviti mengine hata huwezi kukalia, umeweka nyuma ya nyumba hapo. Sasa vitu ambavyo huwezi kuvitumia na bado ni vizima, peleka ushago. Wapeleke watu wakavae, waambie tu kabisa muje mjini kusanya manguo nguo ambayo huwezi kuvaa, funga, wakamalizie kijijini. Ndio maana kuna wakati Mungu anashindwa kukubariki, maana umetunza matakataka. Anasema nakubarikije umetunza haya matakataka haya? Hebu fika mahali usimalize nguo. Ukivaa wenzio wakamalizie. Ukivaa nini wakamalizie. Viatu wakamalizie. Vitu gani wakamalizie. Unavaa kiatu mpaka kinakaa upande na vingine vipya vipo. Pepo la umaskini likikukalia linahitaji deliverance. Uzuri na sali deliverance, kajifanyie deliverance. Amen. Tutoke kwa nyumba yako au tuendelee? Tuendelee kuangalia umasikini. Unakoona kagodoro unakolalia kameisha. Yaani mpaka tu blanketi hatujulikani tulikuwa twa rangi gani. Umewahi kuona pasta, kuna watu unaenda nyumbani, anasema naumwa, anasema ngoja nije nikuombee. Ukifika, niko chumbani, nakuja kukuomba. Hapana, hapana, nitakukuta hapo kwa sebule. Unakataa chumbani, umefuga majini. Kwani unataka pasta sije kukuombea huko? Hai ni private. Private ya nini? Ya majini ya kwako. Kitu gani cha ajabu? Mazagazaga, mauchafu. Kamuto kenyewe unakoweka kichwa utafikiri jiwe la kusugulia visu. Kamekoma. Maana mate yote ya mwaka jana, mate yote yako hapo. Akafuliwe. Muulize jirani yako, sema ukweli. Unabadilishaga zile nani za bed sheet. Mwambie unabadilisha mara ngapi? Mwambie ukisema uongo unakufa. Sema ukweli. Unabadilisha mara ngapi? Hazibadiliki. Ziko pale pale. Paka mashuka yale yamechora alama mahali unapolala. Pepo la umasikini likikukalia ni shida. Lakini sio kwamba huna uwezo. Tuendelee au tutoke humo ndani?
Hebu angalia kitanda cha watoto wako wanapora. Watoto wanapangwa kama tunguruwe. Yaani watoto watatu wanajifunika blanketi hii moja. Usiku ni vita. Mama ndo anakuwa refari. Amevuta. Hey, usivute. Hey, hey, hey. Hebu niambie, miaka hii ni ya watoto kugombania blanketi kweli? Miaka hii. Usingizi ni starehe. Haitakiwi mtu anakuvuruga. Niliwaambia duniani tuna starehe tatu za muhimu. Starehe ya kwanza ni kula. Haijalishi na pa kulala huna pa kulala. Kula muhimu. Starehe ya pili ni usingizi. Yaani huu upende usipende, lazima utalala juu ya jiwe, juu ya mbao. Uwe kanisani utalala. Usingizi ni starehe. Ya tatu ni kufunika nyama. Hayo mambo mengine ni mbwembwe tu. Amen. Funika nyama zako. Unafunikia nguo za aina gani? Gharama gani? Kikubwa ufunike. Ufunike nyama zako. Starehe tatu. Sasa watoto wanashindwa kulala. Wanalala watano kwa blanketi kamoja. Huyu anavuta, huyu anavuta. Mama, huyu ananipumulia. Sasa unamuuliza unataka kulala na maiti. Lakini sasa anaona kama mtu akapigi mswaki, kananuka mdomo, alafu kanakuja kumnuki. Sasa anakosa usingizi. Angekuwa na kablanketi kake, angejifunika. Kaboni ya mwenzake inaenda kule na ya kwake anaitolea sehemu nyingine. Ha? Na nyumba zetu ndio hizo zimekuwa kama prison. Madirisha tight, milango tight. Mko ndani kwa sababu ukifungua wale wa jamaa watachukua vitu. Unajua nyumba zetu sisi ni jela, ni prison. Tunajifunga usiku, tunajifungulia asubuhi. Amen. Haya, ngoja tutoke huko kwenu. Maana mmeanza kukasirika. Lakini ukifika mwambie jirani yako akafanye usafi. Vile vitu vingine ambavyo vifai, kusanya kusanya masahani ya zamani, masufuria ama nini, kusanya vitu viende ushago. Mungu akupe vipya. Jamani. Haleluya. Kwa hiyo wale watu wa kijijini wanataka kula faida, matunda kutoka kwako. Uliwaahidi, kalipe. Uliwa promise, katekeleze hiyo promise. Ndio maana kuna watu laana zinawafuatilia. Kila biashara unafanya ufanikiwe, kila kazi unafukuzwa, kila unachokifanya uelewi, unakemea shetani. Shetani anasema usinikemee mimi, ni ndugu yako. Ni family mwenzangu. Kwa sababu kuna mahali uliahidi hujatimiza. Laana iko juu yako. Iondoe laana hiyo kwa kutimiza ahadi zako. Jana nilisema ahadi za kanisani ambazo watu wanaahidi lakini hawatoi. Kuna ahadi zingine kanisani husemi kwa kinywa lakini unajisemea moyoni, mbingu zina notice. Unaposema hapa kanisani nita sasa, lakini sikusema. Roho Mtakatifu alikuwepo kwenye kikao. Wewe, Roho Mtakatifu na Yesu mlikuwa mnajadili nitafanya hiki, nitafanya hiki. Mbingu zimeandika. Alafu zinashangaa ufanye. Jambo la mwisho ambalo kundi la mwisho ambalo linasubiri hayo matunda ni wewe. Sema mimi. Wewe ndio kundi la ngapi? La nne, ambaye unasubiri kula matunda matamu yako mwenyewe. Unajua kuna namna ambavyo ukizaa matunda mema yanakurudia. Yanafanyaje? Yanakurudia. Moja ya vitu ambavyo vitakurudia, mtu yeyote ambaye anazaa matunda mema anapewa heshima. Watu watakuheshimu. Ndio maana kuna wakati kwa watu ambao mna ushuhuda mzuri, watu wanaokuzunguka wanakuheshimu. Kuna watu wanaweza wakapanga kukuchafua, lakini heshima yako ikakulinda. Wakasema huyu hapana, huyu hawezi kufanya hivyo. Heshima uliyoijenga katika jamii, matunda yako ya matunda mema, matendo mema yanakurudia. Lakini matunda mengine ambayo yanakurudia, unaheshimika katika jamii. Yaani tunaposema unaheshimika katika jamii ni kwamba unafika mahali unaaminika. Hivi umewahi kuona kuna watu ambao wanaaminika?
Kiasi kwamba hata wakisema tunachagua kiongozi fulani, watu wanasema fulani. Tunachagua fulani, watu wanakutaja wewe. Kwa sababu gani? Unaaminika. Kama nilivyosema hapa jana, umewahi kuona kuna wakati pastor labda anakuchagua kuwa protocol, kuwa mzee wa kanisa, kuwa church, sijui nani, sijui mama wa kanisa, sijui nani. Lakini kama huna fruits ambazo ni za ukweli, unakuta kila kanisa nzima wananungunika. Yaani pastor amekosa watu kabisa huyu, hey, huyu. Matunda yake. Amen. Nyie mnapataje viongozi wa kanisa? Wanakuwa appointed na pastor au mnakuwa na election? Wanakuwa appointed na pastor. Sasa kuna wakati pastor namuona mtu kabisa huyu, lakini kumbe umemficha pastor tabia zako, lakini hao wenzio unaoishi na huko wanakufahamu sana. Alafu si kwa pastor anakuappoint kwamba utakuwa kwenye position hii. Ha! Kanisa utasikia, ha! Yaani pastor amekosa watu kabisa, amekuja kutuwekea shetani huyu. Yaani uaminiki. Lakini kuna watu pastor kikwa point, kanisa zima linasema amen, umetuwekea the right person, mtu ambaye ushuhuda wake unamtetea. Kwa hiyo unapewa heshima na wale watu, ni matunda yanayokurudia. Amen. Matunda yanakufanya nini? Yanakurudia kwa kila ambacho unakifanya kilichosema. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kitu ninachokisema? Na matunda mengine unaanza kupewa connection. Mnaelewa kitu kinaitwa connection? Amen. Kinaitwa nini? Connection. Lakini unaweza ukamconnect mtu ambaye haaminiki. Hata kija watu wakija hapa, mama, tunahitaji kijana atakuwa anatusaidia financial, anaweza kawa mhazina wetu, atakatusaidia kwenye kundi fulani. Unaangalia kwa nini mmemo fulani? Sasa, Hapana, si wenyewe tuliwahi kumpa hela alikula. Unapoteza connection. Kuna marafiki zako. Unajua kuna watu wengi wanaweza wakawa wanawaza kukuconnect mahali, lakini tabia zikawaambia, hey, shindwa, huyu atakuchafua. Unafikiri mimi mpaka niko hapa ni kwa sababu gani? Si ni connection. Yaani kuna mahali nilifundisha vizuri, sikuwasumbua, nikafundisha nikatoka salama, wakaniconnect kwa pastor. Hivi kama ningeenda hapo nikamsumbua pastor, unafikiri wangenileta hapa? Wangesema unamtaka nani? Mgogo. Hey, hey, hey. Huyo ujipange. Anachagua hoteli, anachagua vyakula, anataka hiki, hata mkimpa shukurani anakataa, anasema iwe hivi wewe. Siku moja tumeenda kuhubiri mahali, wanatupa shukurani, asante kwa kazi. Hatupa bahasha. Jamaa tuliye naye akafungua hapo hapo akahesabu. Akasema hii ni nini? Hii ni nini? Hela gani? Najaribu kuminya wewe. Anasema hapana, niache. Yeah. Hebu niambie kama kuna mahali watu wanasema mchungaji tuletee mhubiri, nitamtuma huyu. Si anaenda kuniaibisha. Ametoka hapa amekasirika. Nikamwambia kaa hapa nikufundishe injili na huduma inaendaje. Nikamfanyia counseling. Akakubali. Akasema piga magoti, akapiga magoti. Nikamuongoza sala ya toba. Akatubu. Nilimwombea kabisa, Mungu nisamehe. Ondoa roho ya tamaa ya hela, ondoa si vitu gani. Weka roho ya huduma. Tukamwongoza sala ya toba. Amen. Nikamwombea akaenda. Na nikamwambia Mungu tunayemtumikia, usitegemee mahali unapotumika kwamba Mungu ndio atakapokubariki. Unaweza ukafanya huduma hapo ukaenda, Mungu akakubarikia sehemu nyingine kabisa.
Kwa sababu usimtarajie Mungu kutoka mashariki, usimtarajie Mungu kutoka magharibi. Mungu anaweza katokea engo ambayo hukujua. Mnanisikia watu wa Mungu? Ukitumika na kazi ya Mungu, fanya kwa moyo, alafu huyo Mungu uliyefanya kwake atainua watu ambao hukutarajia. Nikamwambia Mungu atakukumbuka. Akasema kweli? Yeah. Tukaachana. Kabla hajafika nyumbani, mtu mmoja akampigia. We, uko wapi? Oh, niko kwenye huduma. Ah, mtumishi, uliko kwenye huduma? Ai, basi ngoja nikupe ya maji. Akatumia hela nyingi kuliko alizopewa. Akanipigia simu. Hey, mchungaji, kumbe bora uliniongoza sala ya toba. Bora nini? Mungu ameni, hey, jamani. Anasema tangu siku ile hajasumbua tena. Muelewe Mungu naye mtumikia. Lakini sasa kuna watu ambao wanafanya vibaya hata huwezi kumconnect. Unajua kabisa ni mhubiri mzuri, ni mwimbaji mzuri, sijui nani mzuri, lakini tabia huwezi kumtuma. Unakapaje ka kijana connection ni kamalaya, alafu ukatume kwenye makanisa ya watu, sikatenda kula tukondoo. Kwa kuna matunda ambayo ukizaa matunda mema yanakurudia mwenyewe. Niko nawapa watu ushuhuda. Siku moja tukiwa chuoni, wazungu walikuja pale kwenye chuo chetu. Sasa wakafanya tour, wakazunguka zunguka maeneo ya Umasaini. Mimi nimesoma Arusha hapo, maeneo ya Umasaini. Sasa wakarudi, gari limechafuka sana. Sasa mimi nikiwa chuoni, ili kujitafutia mkate wa kila siku, nilikuwa naosha magari pale chuoni, pale kawoshi ya kwangu, nikatengeneza kakawoshi ka kwangu. Kwa nikawa nachota maji, watu wenye magari machafu wanaleta hapo, naosha, wananipa kahela kidogo, ndio nakula, na printia mapepa na nini. Na so unajua ukiwa chuoni, ukiwa na kiburi, maisha yatakukomesha. Sasa siku hiyo gari yao imefika, nikachota maji, nikasema na mimi ngoja nitoe sadaka hapa. Wao wako huko wamejifungia huko wanaendelea, hawajui. Hapa nje nikaosha kagari kale kakang'aa. Wanatoka nje, wanasema hii gari sio ya kwetu, ila modern ni kama yetu, lakini sio hii. Wanauliza gari tulipakia hapa, wanasema si ndio hiyo. Wanaenda kuchungulia mle ndani, maana sikufungua milango. Wanakuchungulia, wanakuta mabegi yao. Nani ameosha? Wakasema Daniel. Walikuwa wazungu. Daniel? So, who is Daniel? Akasema kuna mwanafunzi mmoja anasoma hapo theolojia. Wakanitafuta, mimi nimeondoka nimeenda mjini kutafuta mahitaji yangu. Kesho yake tumetoka chapa, tumetoka ibada ya asubuhi. Wakauliza, where is Daniel? Mimi nikajitokeza. Wakasema, wewe ndio uliosha gari jana? Eh. Tukulipe ngapi? Kaambia hapana, ile nimeoshea, nyie ni wageni wetu, nikaamua tu nioshe gari. Kwa hiyo tusikulipe. Eh. How? Kaambia nimesaidia tu. Hai, kumbe ile kitu inawatesa. Walikaa wiki. Baadaye wakaniita. Wakasema kwa moyo uliouonyesha tunataka tukupe zawadi. Wakasema ungetamani zawadi gani? Nikaambia unajua ukikutana na watu wakubwa usiombe tu vitu tudogo. Omba tu vitu tukubwa, usifanye ujinga kama mtoto wa Herode. Eti wanamwambia omba chochote, anaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, wakati kichwa hakipikwi, hakiuzwi, hakiwi supu. Kapoteza nafasi. Mimi nikamwambia niombe chochote. Nataka kusomeshwa digrii ya kwanza ya theology. Akasema yeah, it's okay. Okay, kachukue fomu. Wakati huo nilikuwa nasoma diploma. Kwa hiyo akasema kachukue fomu, jaza, sisi tutaweka recommendation kwamba tutamsaidia. Na hao ndio walikuwa wafadhili wa hicho chuo. Kwa hiyo wakiandika hapo recommendation hakuna wa kunikataa. Kwa hiyo nikajaza, nikasomeshwa, lakini chanzo cha kusomeshwa ambayo tulikuwa tunalipwa kwa mwaka 100,000 ya Kenya kipindi hicho, vyuo vya Biblia sio gharama sana, 100,000 ya Kenya kwa mwaka. Sasa Nikalipiwa miaka mingapi? 3. Lakini chanzo, tumika kwa uaminifu, alafu Mungu atakukumbuka mbele. Fanya kazi. Kuna watu mnafanya kazi hapa kanisani, mnasafisha kanisa, mnafanya hiki. Mungu kuna kitu anawafikiria. Amen. Ngoja niwaambie maneno magumu. Kuna watu hamuugui mara kwa mara, sio kwa sababu magonjwa hayapo, ila Mungu anaona kazi unayofanya hapa, ukiugua itakwama. Anatafuta mzembe mmoja awe on behalf. Yaani wakati yule anayechakalika anaumwaje? Mwangalie jirani yako, mwambie usipofanya kazi utabeba magonjwa yangu, utaugua kwa niaba yangu. Amen. Chakalika, onyesha kitu ambacho unaweza ukafanya kanisani. Kazi za kanisani ni nyingi sana, nyingi. Usisubiri kuwa appointed na pastor, zingine jiappoint mwenyewe. Si wa protocol wanakaribishaga watu pale. Siku nyingine na wewe jiweke second protocol. Umenunua biskuti zako box, kila member naingia, sante kwa kuja, sante kwa kuja, sante kwa kuja, sante kwa kuja. Au unawapa mnaita nini pipi? Pipi nini? Ile sweet ile peremende si nani? Nyie mnaita nini hiyo? Tule Bob. Unanunua box. Kila mmemba nakuja tuwili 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 tuwili, sante kwa kuja. Unafikiri siku hiyo kwenye ibada watatoka na nani? Hata pastor hubiri moto ushuke, watatoka na wewe waperemewa hiyo nini hiyo mnasema. Ukiwagawia watu biskuti hapo mlangoni, kila naingia asante kwa kuja, asante kwa kuja. Au unategea siku wamemaliza ibada wanatoka, unasema na kibox chako, karibu tena Jumapili, karibu tena Sunday, karibu tena. Unawapa kila mmoja kabiskuti kabiskuti kabiskuti. Unafikiri wakifika nyumbani watafika watamdiscuss nani? Wewe. Lakini kanisani huna cheo hata. Tayari kitazaliwa cheo, mzee wa biskuti. Amen. Yaani kanisani baraka ni za kugombania. Unanisikia? Yaani kuna wakati pastor anaweza asikupe chochote, asikupe nafasi, asikupe nini. Jipe. Angalia hapa kuna kanafasi kama hakana mtu haka. Kuna mtu hapa wa kuosha toilet huko anazembea. Wewe unanunua maperfume na pulizia huko. Watu wakiingia, hicho. Kumbe ni wewe umefanya. Unatafuta baraka. Amen. Ndio. Siku nyingine unatafuta ka perfume kazuri. Unasimama nako hapo mlangoni. Unawauliza usiwapulizie hivi hivi, mnaweza mkagombana. Mwambie katika perfume unataka kunukia? Yeah. Ingia. Unataka kunukia? Ingia. Mwisho watu humu ndani kanakuwa na kaharufu kazuri. Watu watasema fulani kafanya. Sasa wewe unasema mimi pastor, sijui kama naniona. Yaani vyeo anawapa wengine. Tafuta cha kwako ambacho hakina madhara. Amen. Ndio. Kwani ukiprinti karatasi za karibu kwenye ibada ukasimama hapo nje, kila anayepita unampa karatasi, unampa karatasi. Wanaenda wanajua hapa pana church. Sio umefanya uinjilisti ambao hujapangwa na mtu, umejipanga. Sasa unataka usimame hapa. Hawanipi hapa. Nani alikwambia hapa ni mahali pa kufanya mazoezi? Sio mahali pa kufanya mazoezi. Unajua fundi mitambo anachokifanya? Yani dakika zinaenda zikikaribia kuisha anarudisha tena. Zinaenda anarudisha tena. Nimekuona. Nimekuona zimebaki mbili. Eti yeye kisha kaweka hapo sio saa sita ngapi? Zimebaki mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa utapewa connection, watu watakuamini, utapewa position, vyeo mahali fulani.
Kuna watu watakuwa na imani na wewe, halafu watu watakuwa na imani hata kwenye ndoa. Ndio maana unakuta watu wengine kwenye ndoa hawatafuti divorce au vitu gani, kwa sababu mtu anayeishi naye anakula matunda yake, anamwamini, hawezi kudivorce, hawezi kutoroka, kwa sababu huyo mtu tayari amejenga imani naye. Kwa hiyo unakula matunda, matunda yako mwenyewe ya matunda mema yanakurudia. Kuna watu watakukumbuka kwenye shida kwa sababu na wewe uliwahi kufanya, kwa sababu wanasema wema nini? Ni akiba. Ni akiba. Yaani unapotenda mema, siku moja hayo mema yatakurudia. Amen. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kwa kuwa leo ndio ni kama tunahitimisha. Kama moyoni mwako unasikia kusema, "Pastor, mimi ni mti kweli, lakini matunda yangu hayako sawa. Ningetamani nitengeneze maisha yangu na Bwana, nizae matunda yaliyo sawa." Nimefundisha kutoka Alhamisi, Jumaa, leo Jumamosi. Hayo yote nimefundisha hapo katikati. Umeona mambo mengi pastor uliyoyasema, nimeona ndani yangu kuna mapungufu. Nahitaji kutengeneza na Bwana. Namhitaji Yesu. Uniombee, niombee sala ya toba. Naona kabisa ndani yangu kuna anguko. Kuna vitu umesema lakini sijafanya. Kuna vitu umefundisha lakini maisha yangu hayako sawa. Naomba uniongoze sala ya toba. Nimrudie Bwana Mungu wangu. Nataka kutengeneza na Bwana. Maisha yangu yawe mapya. Unatamani nikuombee sala ya toba. Kama upo unaweza kusogea mbele tufanye maombi. Kama upo nasema kwa kweli moyoni mwangu nimeguswa, nahitaji kutengeneza na Bwana. Mimi ni mti lakini matunda yangu hayako sawa. Nahitaji Mungu anitengeneze upya. Sogea hapa kama upo tufanye maombi. Kwa sababu leo tunahitimisha somo letu hili, kesho tutafundisha mambo ya family. Sogea hapa kama upo, unaona kabisa matunda yako hayako sawa, unataka tukuombee, Mungu akurudie upya, Mungu akusamee. Kuna hukumu unasikia guilt ndani yako, unataka tukuombee. Kama upo unaweza kusogea tufanye maombi. Amen. Mshike mkono jirani yako sasa tuombeane. Wewe ambaye upo kwa mtandao unaona kabisa matunda yako hayako sawa, na wewe pia hapo ulipo unaweza ukainua mkono huko uliko. Wakati tunaombeana hapa, na wewe tunataka tukuombee huko uliko, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Uzae matunda yatakayoliwa na familia, yatakayoliwa na kanisa na jamaa ambayo inakuzunguka, lakini wewe mwenyewe matendo mema yatakurudia, yatakufanya ufaidike na wema wako na uaminifu wako. Hebu twende mbele za Mungu, muombee jirani yako wa kushoto na kulia. Omba kwa ajili yake, matunda yawe sawa, matunda yawe mema, matunda atakayozaa yasaidie watu, afanyike mtu wa mfano kwenye kanisa, mfano kwenye familia, mfano kwenye jamii, watu wamuone Yesu. Paulo anasema tangu sasa watu waone chapa ya Yesu mwilini mwangu, na yeye awe ambassador ambaye anawakilisha mbingu mahali popote. Matendo yake, Petro alisema wazi ya kwamba tuwe watu ambao ni waadilifu. Hata wewe uwe mwadilifu, hata wewe uwe mwaminifu, hata wewe uwe wa mfano kabisa, kama watu wenye akili timamu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa.
Neema yako ikatembee. Ponya maisha yao e Bwana, ponya maisha yao, waguse katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mnaenda kutenda muujiza wa mabadiliko katika maisha yetu. Tunatamani tuzae matunda ambayo watu watafurahia na uwepo wetu, watu wataziona baraka kwetu. Tembea katika jina la Yesu. Nguvu ya uzima Baba isipungue kwa kila mmoja, tukazale matunda mema yatakayokufurahisha wewe. Umesema tuzae matunda nayo matunda yakakae. Baba tusaidie, saidia maisha yetu, weka mbolea, weka mbolea kwenye maisha yetu ili tukazae sawa sawa na kusudi lako. Sante kwamba Mungu utafanya tufanye yale uliyoyategemea. Sante kwa kuwa ni Mungu na umesikia. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini, wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Amina. Mungu awabariki sana. Kesho tutakuwa na sasa, sijui pastor, tuwe na wanandoa peke yao au tuwe na, kwa sababu najua kwenye family kuna wale waliwahi kuolewa lakini wakakuta mlango wa nyuma uko wazi wakatokea huko. Kuna wale wengine wana umri mkubwa walifaa wawe kwenye ndoa. Nafikiri labda tu expand kidogo, tuhusishe wote. Hatutasema yale ya ndani sana, tutasema yale ya kawaida. Hata tukisema ya ndani tunavika jacket hayaonekani vizuri. Tunatumia lugha nzuri. Kuna lugha ambayo inaeleweka, si ndio? Kwani mtu akisema kuna familia hawana meza ya Bwana, si inajulikana? Meza ya Bwana. Si inajulikana kwamba hawakumbuki kifo cha Yesu msalabani. Kuna mmoja pastor amegoma kumulisha mwenzake meza ya Bwana, si inajulikana? Tuko tu mtu kakikasirika kana kunyima kukumbuka kufa kwa Yesu. Amen. Tutaongea hiyo kesho, lakini tutazungumza mambo ya familia yale ya ambayo hata vijana wetu wakiwepo hakutakuwa na shida. Amen. Kuanzia saa ngapi? Saa 8:30. Hebu naomba wale walio serious, wanaosema saa 8:30 watakuwa hapa. Uko serious? Au ndio wale ndio? Alafu